Siku hii ya leo Agasti 14 tumesaini mkataba wa miaka 2 na kocha mwalimu Charles Boniface Mkwasa Master kutumika katika kikosi chetu cha Ruvu Shooting kama kocha mkuu. Charles Boniface Mkwasa sina shaka naye na wala sina lepe la mashaka kwa Watanzania kwamba kuna mtu ambaye hajui uwezo wa Charles Boniface Mkwasa katika kufundisha soka, mafanikio na maendeleo katika mpira wa Tanzania ambayo yamepitia kwake. Tumemsajili Master kwa maana ya kufikia malengo tunayoyahitaji kuyafikia katika soka la Tanzania. Watanzania walio wengi wanaiamini na kuiheshimu Ruvu Shooting, na ndio sababu wengi kwa sasa wanaiita Barcelona ya Bongo kila tunakopita, wakijua aina ya mpira unaochezwa katika kikosi cha Ruvu Shooting. Sasa ili kuhakikisha kwamba hayo hayafifii, heshima hiyo haipungui, tukaona tumpate kocha mahiri, kocha makini, kocha ambaye uwezo wake utaendana sawa na kile ambacho Watanzania wanakiamini ndani ya Ruvu Shooting. Kocha ambaye atatuletea mafanikio katika kikosi chetu na mafanikio ambayo yatatufikisha katika malengo. Tulikuwa na mwalimu Salum Mayanga, ni miongoni mwa makocha wazuri kabisa katika kikosi chetu katika soka la Tanzania. Ni kocha ambaye pia ameleta mafanikio makubwa sana katika mpira wa Tanzania, lakini kwa sasa hatuko naye, kama ambavyo nimewaeleza kwamba tuna kocha mpya Charles Boniface Mkwasa ambaye ataendelea kuwa nasi kwa misimu 2. Sasa ni wapi Salum Mayanga amekwenda? Nadhani hilo sasa ni jukumu lake kueleza. Mimi naweza kueleza kaenda mahala fulani wakati na bashiri bashiri, lakini kumbe hayuko huko. Sahihi mtakapompata Salum Mayanga ataeleza ni wapi amekwenda. Kwa hiyo sisi hatukumwacha wala yeye hakutuacha, isipokuwa mkataba wake ulikwisha. Na baada ya mkataba kumalizika, sisi tumesaini mkataba mpya na kocha mpya Charles Boniface Mkwasa Master ambaye ni mwalimu wa Salum Mayanga. Kwa hiyo ameondoka mwanafunzi, ameingia mwalimu. Hebu angalieni hili. Ametoka mwanafunzi, ameingia mwanafunzi, ameingia mwalimu. Mwanafunzi alikuwa anafanya vile, sasa ameingia mwalimu. Unadhani itakuwa Ruvu Shooting ya aina gani? Ni kupaa tu kwa sasa katika msimu huu mpya wa ligi ambao tunakwenda kuanza Septemba 6. Walimu ambao walikuwepo benchi la ufundi walitoa taarifa, ripoti yao, na walikuwa wametoa mapendekezo ya kuongeza wachezaji watano. Wachezaji ambao waliwataja kwa majina kwamba wanahitaji wachezaji hawa. Na sisi kwa sababu tunaheshimu kile anachokizungumza mwalimu, kwa sababu yeye ndiye anayejua mahitaji ya timu, tumehangaika mpaka sasa katika wale watano amebaki mmoja ambaye naye mazungumzo yanakwenda vizuri. Lakini mara baada ya kusaini Charles Boniface Mkwasa, na yeye ametoa mapendekezo yake ya wachezaji takriban watatu, na tayari tumeanza mazungumzo na wachezaji hao kuhakikisha kwamba tunawapata na wanakuja kutumika katika kikosi chetu kwa mafanikio, likiwa ni hitaji la mwalimu Charles Boniface Mkwasa ambaye sasa ndiye atakaye kinoa kikosi hiki. Kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha kwamba kile alichokipendekeza, kile alichokiona kikiwepo kitaleta mafanikio ndani ya kikosi chetu, basi kinapatikana. Kwa sababu bado hatujakamilishana mazungumzo, hawajawa wa kwetu, ni mapendekezo tu. Najua nchi yetu hii kuna watu huwa waoni wachezaji, wakishasikia fulani anataka mchezaji fulani, na kwa kuwa wanajua wale wanajua kutafuta wachezaji, basi wanaona kwamba huyu ndiyo mchezaji mzuri. Kwa hiyo na wao wanahangaika. Sasa ile timing wanaweza wakatime, lakini sisi tutakapokamilisha mazungumzo, na tuna imani mazungumzo yataenda vizuri, wachezaji wakasaini mkataba, tutawatangazia Watanzania kwamba Ruvu Shooting inakuja na vifaa gani msimu. Mpaka sasa tumekwisha saini wachezaji wapya sita. Wachezaji wapya sita Ambao hatukuwa nao katika kipindi cha msimu uliopita. Ni wachezaji ambao wengi wao wamecheza katika timu mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunaendelea na usajili kama ambavyo nimezungumza. Sasa ni akina nani? Tumepanga utaratibu wa kuwatangaza kwa pamoja. Niwaombe Watanzania waendelee kuwa wavumilivu. Ninajua wanataka kujua Ruvu Shooting inafanya nini, lakini sisi tunafanya makubwa, na makubwa haya ipo siku maalum ya kuyaweka hadharani Watanzania wajue.